Zamani kidogo utasikia fimbo ya mbali haiwezi kuua nyoka kabisa. Najua ukisikia neno hili unakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea, especially kwenye mambo ya mapenzi. So hili ni neno ambalo lilikuwa linatumika sana siku za nyuma kwa wazee wetu wahenga bwana, unajua zile, japokuwa siku hizi vijana kama tumekengeuka hivi, tunageuza sana maneno ya wazee wetu wahenga, afu tunasema hili sasa hivi halifanyi kazi na hili linafanya kazi, au vipi bwana? So mimi naamini pia upo karibu na chama la wana GOSSIP. Leo Rayvanny ameshauriwa bwana, na nimecheki hapa, nimekutana na komenti nyingi sana ambazo sijajua kwa nini, lakini nafikiri moja kati ya kitu ambacho kimepelekea hizi mambo kuwa kuzua gumzo kimanomano ni kwa sababu pia unajua Faima, unajua bibie Paula wa Kajala yuko wapi sasa hivi. So kuna mambo mengi ambayo ameandikiwa Rayvanny, lakini pia kubwa zaidi ya yote ni kwamba bibie Paula kule ambako yuko kiroho kinamfurukuta sana kutokana na vitu ambavyo anavifanya na mahusiano ambayo yuko nayo. Unajua yuko na mahusiano na mwanaume ambaye ni maarufu eh? Licha ya mwanaume ambaye yuko naye kuwa maarufu, lakini pia Vanny Boy ukimtizama ni mshikaji ambaye pia hana baya of course, au vipi? Ni moja kati ya wasanii ambao pia wamekuwa wakiwavutia dada zetu warembo hapa Tanzania. So this imepelekea kuwa na maoni mengi sana ambayo yanahusu bibie Paula wa Kajala kukonvisiwa, naweza nikasema hivyo. Anyway, before sijakuletea huu mchongo ambacho kinaendelea kwenye mahusiano ya Rayvanny mpaka sasa hivi, ni mahusiano ambayo ukiyatizama kuna ziko za chini chini kwamba kama yananing'inia hivi eh. Lakini pia nataka nikufahamishe moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kijue ni kwamba Paula ni binti ambaye kiukweli anamuelewa sana Rayvanny. Yaani alishawahi kuzungumza pia hata Kajala mwenyewe kwamba alidiriki kumwambia mama yake kwamba kama itatokea basi anatenganishwa na Rayvanny anaweza kufanya kitu chochote kibaya. That's why mama yake akamwambia go on my daughter, unajua zile kusije tukasababishiana matatizo bwana. So kuna hizi moment najua kwenye mapenzi kupenda kuna mambo mengi bwana. Tushai kusana sana na hizi mambo hizi, au vipi? Unakuwa na mchumba ambaye amezama sana alafu hasikii haambiliki kwa bi mkubwa wake, yani kwamba kama ataachanishwa kwenye penzi lenu basi yeye yuko tayari kabisa kumwaga damu, au vipi? So nafikiri hii imeitokea kwa Paula kwa Rayvanny, lakini changamoto ni kwamba mwanaume ambaye yuko naye ni celebrity. Rayvanny ni mwanaume ambaye ni famous sana hapa Afrika, so bebes nyingi sana zinamtaka, na nafikiri kwenye DM yake itakuwa kumechafuka ile mbaya kwa ajili ya teksti za bebes tofauti tofauti ambao wanahitaji kuwa karibu na Rayvanny. Hapa katikati, baada ya kuachia ngoma yake inajulikana kama I Miss You ndani kamshirikisha Zuchu. Nafikiri kumekuwa clip nyingi sana ambazo amekuwa akiziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram pale ukicheki. So ni bebezi fulani nzuri za kwenda, na unajua wasanii wengi wamekuwa wanafanya hii kitu na ni nzuri kwa sababu wanajitokeza watu kusupport game yako. Kwa hiyo na wewe lazima uonyeshe love kwa kuwaposti kwenye ukurasa wako na kuwatag pia, wanapenda hivyo. Wengine pia wanafaidika kwa sababu wanapata followers tofauti tofauti kutoka kwa watu pia, kwa sababu wewe unavyomtagi yeye anapata followers kutokana na vile ambavyo umemtagi na watu wamemuona na uzuri wake. Wengine wanapata chance ya kuonekana bwana kupitia page yako. Kwa hiyo akikusapoti wewe pia unatakiwa kurudisha shukrani zako, na hii imekuwa inatokea mara nyingi sana kwa wasanii wetu hapa Tanzania. Bwana, nafikiri niliona pia Platnumz aliposti clip ya bibie Zuchu akicheza wimbo wao wa I Miss You, so akaishi nayo ile pale. Na nafikiri anatagiwa, yani unakuwa tag mpaka inakuwa kero bwana. Sasa kilichotokea ni kwamba kuna raia wamekuja, nimeona wamemwattack sana Rayvanny this time around, afu sijajua kwa nini imekuja kasi hivyo. Yani wamekuwa wakimshauri Paula kwamba bwana, changanye, changamka, uchanganye miguu urudi hapa Tanzania, kwa sababu mwanaume wako bwana huku changamoto zimekuwa ni nyingi, alafu unajua anapendwa na bebezi nyingi sana. Sasa kama utaendelea kubaki huko ambako wewe upo na muda unazidi kwenda, hii inaweza kuwa mbaya kwa upande wako, kwa sababu unaweza pia kumpoteza Vanny Boy, mwanaume ambaye umekuwa unampenda na umekuwa naye muda mrefu. Nafikiri kitendo cha kufunguka kwamba hawezi kuishi bila mshikaji, hii imepelekea kidogo mlolongo kutokea kwa Kajala mwenyewe mama yake. That's why alifunguka kwamba mwanaye alishasema hatokuwa tayari kuishi bila mtu mzima Vanny Boy. Maoni yako ni muhimu kupitia place ya comment hapo down. As I told you before, Hiyo ndo press ambayo mimi nimepewa uhuru wa kuweza kudiscuss na wewe jambo lolote. So unaweza kuniandikia hapo chini kupitia press ya maoni, afu mimi nitaishi nayo. Anaitwa Samba, dakika chache nitarudi tena.